Waziri Mkuu Mstaafu katika serikali ya awamu ya nne Mizengo Pinda ameishauri serikali kuweka mkazo zaidi katika kilimo cha mbogamboga ili kukuza uchumi pamoja na kuondoa tatizo la lishe katika jamii. Pinda ametoa ushauri huo wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Utafiti na Maendeleo ya Mbogamboga ya World Vegetable Center iliyopo mkoani Arusha.
Hili swala la utapiamlo na umaskini tulio nao bado ni kitendawili tega, lakini nashukuru serikali inafanya kila linalowezekana kujaribu kuona namna ya kutoa msukumo kwenye shughuli za kiuchumi zinazoweza kunufaisha mwananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo naamini tutatoka, lakini panahitajika determination kubwa. Nadhani kazi kubwa, hatujawatumia vizuri maafisa maendeleo ya jamii. Wapo, lakini hawatujawabebesha mzigo huu kiasi cha kuridhisha. Haya yote ninayoyasema haya yalikuwa ndio mambo ya afisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi inayohusika. Mbona zamani walikuwa wanatufundisha tuchimbe vyoo, na wakati mwingine kama sisi nyuma tuchimbe vyoo vya nini, mbona pori lipo? Lakini baadaye tukaja tukaelewa. Kwa hiyo maafisa maendeleo ya jamii hao ambao wanatoka kwenye vyuo vyetu, tukiamua kuwasaidia, watusaidie kuchajisha mawazo haya, wana uwezo mkubwa sana. Wanafundishwa namna ya kuzungumza na mwananchi wa kawaida. Wewe ukienda pale umepiga suti na koti, kwani wewe huli chakula kinaenda kusikiliza? Unanifundisha mimi, kwani unafikiri sijui? Wewe umemwendea hovyo. Umejifanya mjuaji mjanja, mimi ndio mjinga. Na akubali kuitwa mjinga. Message communication inakatika. Hawa wameambiwa unaweza kuwasiliana na huyu mwananchi wa kawaida kwa lugha nyepesi na akakuelewa vizuri sana. Kwa mimi bado nitazidi kuomba sana. Mama Kaganda, WDC, hawa maafisa wako wa maendeleo ya jamii watumie vizuri kusaidia kueleza hili jambo, kwa sababu wako huko na muda wote wana muda. Niendelee kuisihi sana serikali tuweke mkazo mkubwa sana sana katika kilimo cha mboga mboga, lakini isiwe kwa sababu tu ya fedha tutakazopata tunapouza, lakini kwa sababu hasa ya kutuondolea tatizo la lishe ambalo lipo, ili tuwe na Watanzania wenye afya bora.
The World Vegetable Center will continue to be here and to expand its services to African countries. In the last 1 year, we have brought over 200 trainees from over 40 countries for training here at our center. The government of Tanzania continues to host the center here and to consider granting us a diplomatic status to attract the attention of many potential partners out there. Every international agency that wants to come here, the first question is, mna hadhi ya kidiplomasia? Hapana, hatuna. Mimi naenda kwingine ambako nitapata rais. Na it won't be the first time for World Vegetable Center. We have a diplomatic status in Benin, in Mali, and in Eswatini. So Tanzania being the mother institution of World Vegetable Center, that will be a big statement and will send a big message out there.
Tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea na juhudi zinazolenga afya ya udongo. World Vegetable Center inaweza kutoa mchango mkubwa wa kutoa teknolojia, mafunzo na rasilimali zinazosaidia wakulima wetu kudumisha na kuboresha ubora wa udongo. Kupitia programu za utafiti wa mafunzo, tunaweza kujenga jamii endelevu zinazolima kwa njia bora zaidi na zenye matokeo thabiti.
World Vegetable Center inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, ambapo pamoja na mambo mengine inaainisha kuwajengea uwezo wa kitaalamu wakulima wa mbogamboga, ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali juu ya mbegu za mbogamboga, utaalamu wa umwagiliaji na mbinu za kukausha mbogamboga kwa kutumia nishati ya jua. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.